Mtoto wa chifu.
Abe mama.
Hatimaye Agoni yuko mikononi mwetu.
Ndio.
Na adhabu tuliyopanga kumpa ni ya kifo. Lakini ujue wanahimaya hawatatuelewa. Kwa kumuua hadharani itaonekana tunatumia madaraka yetu vibaya. Sasa basi, hukumu ya kifo iko pale pale, ila tutatumia mbinu mbadala.
Mbinu gani hiyo mama?
Hivi wewe Ngalipa, ni kaka wa aina gani wewe? Eh? Ni kaka wa aina gani wewe? Eh? Ni kaka wa aina gani wewe? Usiojali hisia za dada yako. Eh? Wewe kweli hunipendi mimi kabisa. Nimekutuma jambo dogo tu, tena jambo moja tu, ukamweleza Agoni hisia zangu, lakini umeona haitoshi, umeamua kumteka kabisa. Unataka mimi nikueleweje? Nikuelewe vipi kaka yangu?
Hivi Mponji, hivi huyo Agoni amekupa nini hasa ambacho kinasababisha nyumbani hapa huli, huoni, hufanyi kazi yoyote, kutwa mtu wa kulia, kutwa mtu wa... Na laiti kama mimi ndo ningekuwa ndo Mungu, sikufichi, hata nisingeruhusu baba na mama wafe, ili haya matatizo waje wajionee wenyewe. Siwezi.
Mimi hayo hayanihusu, hayanihusu kabisa. Ninachokijali mimi ni hisia zangu mimi tu basi, hisia zangu mimi tu. Sasa ninachokuomba na ninachokitaka kwa sasa hivi ni jambo tena jingine moja tu, sijui unanielewa. Fanya juu chini ukamtoroshe Agoni, la si hivyo utanipoteza na mimi tena, utanipoteza kabisa.
Kuna wanahimaya, alafu huyo huyo Agoni ndio alimteka mke wa chifu. Huyo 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 Agoni ndo anasumbua huu utawala.
Maji yamekauka. Haya yote kataka Msindima. Ona sasa, mizimu imeshatukasirikia na kijiji wote. Maji yanakauka, mimea nayo inakauka, sehemu tegemezi ya maji imekauka. Msindima, sitaacha hili lipite, lazima nikufuate nikwambie.
Hali iliyoikabili kijiji chetu. Na hii ndio sehemu pekee ambayo wananchi wote wanakuja kuchota maji. Ndio kisima pekee ambacho tulicho nacho. Na sasa kimekauka, mazao yanakauka. Ila yote haya yamesababishwa na wewe Msindima. Kwa ajili ya uchu wako wa madaraka, unataka umiliki kila kitu wewe mwenyewe. Wewe unaongea hivyo kama nani labda? Ukweli unauma? Mtawala pekee anayeongoza ardhi yenye njaa na ukame wa maji kwa ajili ya uchu wako wa madaraka.
Tulia. Leo nitakuachia huru. Lakini kwa sharti hili moja tu.
Sharti gani?
Utakapotoka hapa sitaki nikuone tena katika himaya yangu.
Unamaanisha nini?
Yaani uende mbali na hichi kijiji.
Sawa. Nimekubaliana na ulichokisema. Lakini nilikuwa naomba utakaponifungua na kuniachia, muachie na Nyamiti niondoke naye.
Ondoka naye.